Karibu katika namna ya kutafuta mzingo wa duara, na hapa ni sehemu rahisi zaidi. Kwenye duara kutafuta mzingo ni sehemu rahisi zaidi. Hatua ya kwanza natakiwa ujue kwamba mzingo wa duara kanuni yake ni pi d ikiwa na kipenyo kamili. Hapa tunajifunza kwenye kipenyo kamili. Kanuni ni pi d. Kwa hiyo hatua ya kwanza tutachora umbo. Tumeambiwa tafute mzingo wa duara yenye kipenyo cha sentimita 35. Tutachora umbo. Baada ya kuchora umbo tutaweka kipimo chetu. Baada ya kuweka kipimo, baada ya hapo tutaandika kanuni. Mzingo wa duara sawa sawa na pi d. Ndio kanuni ya mzingo wa duara. Kwa ishike kuanzia sasa na kuendelea, haibadiliki. Hiyo itabakia kuwa hivyo maisha yako yote. Kanuni ya mzingo wa duara ni pi d. Baada ya hapo nachukua taarifa pi sawa sawa na 22 ya 7, d sawa sawa na sentimita 25. Kwa hiyo itakuwa sawa sawa na 22 juu ya 7 mara sentimita 25. Pale hapana d kipeo cha pili ni d. Kwa hiyo 35 itazidishwa mara moja, haitojirudia na hakuna kugawa. Kwa hiyo tutasema hapa kwa 7 moja, kwa 7 5. Kwa hiyo 5 mara 22 itakuwa sawa sawa na sentimita, itakuwa sawa sawa na 22 mara sentimita 5, ambapo itakuwa sawa sawa na sentimita 110. Kwa hiyo mzingo wetu wa duara hapo ni sentimita 110. Kanuni ni pi d. Kwa hiyo pi ni 22 ya 7, d ni 35. 22 ya 7 mara 35 kwa 7 moja, kwa 7 5. Kwa hiyo imebakia 22 mara 5. Kwa hiyo ni sentimita za eneo 110. Asante, tuendelee kwenye mfano unaofuata. Mfano wa pili, tafuta mzingo wa duara wenye kipenyo cha sentimita 14. Tutachora swali, tutachora umbo, baada ya hapo tutaandika kipimo chetu sentimita 14. Baada ya hapo tutaandika kanuni mzingo sawa sawa na pi d. Tukiandika kanuni mzingo sawa sawa na pi d, tutachukua taarifa pi sawa sawa na 22 ya 7, d sawa sawa na sentimita 14. Kwa hiyo itakuwa sawa sawa na 22 ya 7 mara sentimita 14. Kwa hiyo kwa 7 ni moja, kwa 7 ni 2. Kwa hiyo itakuwa sawa sawa na 22 mara sentimita 2, ambapo itakuwa sawa sawa na sentimita 44. Kwa hiyo mzingo wetu ni sentimita 44. Asante sana. Tuende kwenye mfano wa mwisho. Mfano wa mwisho anasema tafuta mzingo wa duara wenye kipenyo cha sentimita 7. Cha kwanza tutachora umbo letu, cha pili tutaweka kipimo chetu sentimita 7. Baada ya hapo tunaenda kuandika kanuni mzingo sawa sawa na pi d. Huyo ndio kanuni ya mzingo pi d. Kwa hiyo itakuwa tunachukua taarifa pi sawa sawa na 22 ya 7, d ni sentimita 7 kwa mujibu wa umbo letu tulivyopewa ambacho ni kipenyo. Kwa hiyo itakuwa sawa sawa na 22 juu ya 7 mara sentimita 7. Kwa hiyo tutagawanya kwa 7 hapa ni moja, kwa 7 pale ni moja. Kwa hiyo itakuwa sawa sawa na 22 mara sentimita 1. 22 mara 1 inakuwa sentimita 22. Kwa hiyo mzingo wetu ni sentimita 22. Cha msingi, shika kanuni, shika hatua za namna ya kufanya swali. Baada ya hapo fanya mazoezi zaidi, rudia kuangalia mifano na hakika utapata kitu cha msingi. Tutaendelea na mazoezi hapo chini. Kisha nafanya zoezi kikamilifu kabla ya kwenda kuangalia majibu ya mazoezi. Karibu sana katika sehemu ya zoezi. Fanya mazoezi au maswali hayo matatu katika zoezi hili. Baada ya hapo utaangalia hapo chini majibu yake. Asante sana.